Tangu tumeanza vipindi mbalimbali, mmeendelea kufuatana nasi, na leo tunaendelea na ile mtindo yetu ya kusaidia watu katika mambo ya afya, na tunaendelea na video ya tatu inayohusiana na uzazi wa mpango au kupanga uzazi. Mambo gani tufanye ili tuweze kupanga uzazi bila madhara yoyote? Kumbuka video ya kwanza tuliona kwamba kupanga uzazi sio dhambi, na tukaona mengi kuhusiana na maandiko matakatifu ya Biblia yakatuelekeza kwamba sio dhambi, japo wengi wameelewa vibaya, walimu mbalimbali wakaelewa vibaya, lakini sio vibaya kupanga uzazi, maana kuzaa wale ambao hutaweza kuwalea ni dhambi mbele za Mungu. Na tukaona kwamba katika mpango wa uzazi kutumia vidonge na sindano hizo za hospitali nazo ni mbaya, maana zina madhara mengi sana ambayo tuliangalia kwa undani katika video ya pili. Kwa hiyo tuona kwamba hizo njia za mahospitalini sio njia sahihi za kupanga uzazi. Leo nakuja na video ya tatu ya kupanga uzazi. Video hii nakuomba unisikilize vizuri. Andamana nami katika kile nitakachosema. Usiende ukafanya mambo vibaya, hatimaye mimba zikaingia ukasema kwamba nimekudanganya. Unisikilize vizuri kweli. Lakini kabla sijaanza, nikukumbushe ku subscribe na kutuma video kwa wengine. Na hapa sasa nisikilize vizuri, narudilia, nisikilize vizuri. Kuna mitindo mingi ambayo watu wametumia ili kupanga uzazi. Mimi leo nakupatia mtindo wa kupanga kwa njia ya asili. Sio kutumia vidonge, sio kutumia sindano au kuwekewa vitanzi, hiyo hapana, na vijiti hapana. Mtindo naokupa ni mtindo wa asili ambao utakusaidia kupanga uzazi wako bila shida yoyote, bila matatizo, bila madhara, nawe utakuwa salama. Lakini katika njia hii ya asili kuna njia nataka nizungumzie kwanza ambazo watu tena wamezizoea, lakini baadaye zikaonekana hazikufua dafu kama inavyostahili. Ni salama, ni nzuri, hazina madhara, lakini watu wameshindwa kuwa waangalifu katika hilo jambo. Mfano, kuna njia ya kuangalia kalenda. Kalenda wengi wameitumia, maana wanajua toka siku hii hadi siku fulani mwanamke anaweza asichukue mimba, toka wakati fulani hadi wakati fulani atachukua mimba, na wakati mwingine hatachukua mimba. Na kama mnavyoona hapa kwenye picha, utaona kwamba kalenda imegawanyika katika sehemu kuu nne, lakini mbili zinafanana. Kuna hii ambayo ina rangi nyekundu pale unaona, na kuna mahali kuna rangi ya kijani. Kuna eneo mbili zina rangi ya kijani na alafu kuna nyingine ina rangi ya bluu au ya samawi. Hii ya nyekundu ni mahali ambapo mwanamke anakuwa katika hedhi, yuko katika regle, damu inatoka kabisa, inavuja. Yaani tangu siku ya kwanza kupata hedhi kuendelea hadi siku ya tatu, kuna wanaoendelea hadi siku ya tano na wengine hadi siku ya saba. Kipindi kile mwanamke ni ile damu ya hedhi inatoka kabla haijakoma. Halafu kile kipindi kinafuatiwa na kipindi ambacho ni salama, mwanamke hawezi kuchukua mimba. Yaani kuanzia siku ya tano baada ya hedhi kuendelea hadi siku ya 10, pale hakuna mimba kabisa. Unaweza ukafanya chochote unachotaka, hakuna mimba. Na kuanzia 11, vile unavyoona tu kwenye picha, kuanzia 11 kuendelea hadi 18, pale ni hatari, mimba itaingia. Ndio maana unaona pale mtoto amechorwa hapo kuonesha kwamba wakati ule mimba ipo. Lakini ukianzia 19 kuendelea, hapo tena hakuna mimba hadi 28. Lakini hii kalenda nayo japo ni salama na nzuri, lakini inategemeana na mzunguko wa mwanamke. Kuna wanawake wana mzunguko ambao haufuatilie mtiririko mmoja, unakwenda ukibadilika badilika. Kwa hivyo hii kalenda kuitumia inaweza isikue sahihi kabisa sana, kwa sababu kutegemeana na mwanamke, na wakati fulani huwa inabadilika. Sasa hii nayo japo ni nzuri, haina madhara, lakini nasema sio lazima tuitumie sana. Ila ukijua mzunguko wa mke wako unaweza ukaifanya, ni njia nzuri kabisa, hautapata magonjwa yoyote. Njia ya pili ambayo wanasema ni nzuri lakini na haina madhara, lakini sasa itakiwa uwe mwangalifu. Njia ya pili ni njia ya kutumia kondom au Wafaransa sema capote. Hii kondom, kuna kondom za wanawake na zipo kondom za wanaume. Hapa ni mahali ambapo naiona kwenye picha pia, hapa ni mahali ambapo uume ukishasimama mwanaume anavaa kondom kabla hajaanza tendo. Hiyo ni njia salama sana kabisa na haina shida yoyote. Maana mwanaume atakapokuwa amemwaga mbegu zitabaki kwenye huo mfuko, hazitoki, zitabaki pale. Na mwanamke vile vile akivaa hiyo yake ya wanawake ni vile vile, haina shida, mimba haitaingia, maana mbegu hazitaingia ndani ya mwanamke. Lakini tatizo linalokuwa pale, kondom kwa wakati fulani inaweza ikatoboka, halafu ikapitiza hizo mbegu. Au wakati we mwanaume umeshamwaga, unajua wanaume wengi akiwa wameshamwaga mbegu, mara nyingi ume wake hurudi kwenye hali ya kawaida, na hiyo kondom kama huui makini inaweza ikabaki ndani ya uke wa mwanamke, ikabaki humo ndani, kuitoa sasa ikawa ni matatizo. Hivyo hiyo nayo kujilinda sio sahihi, sio vizuri kuitumia, maana kwa wakati fulani inaweza ikaleta hayo matatizo. Ila kama unajua utakuwa makini katika hilo jambo, hakuna shida, unaweza kaitumia, ni nzuri. Ya tatu ni kujizuia. Yaani kujizuia, unajua huu wakati mwanamke atabeba mimba sitamgusa. Yaani hiyo ndio siku ambazo nimetaja, kuanzia siku ya 11 hadi siku ya 18. Yaani hizo siku, yaani unapohesabia hizo siku ni kuanzia siku alipata hedhi, siku aliingia ndani ya regle, pale ndio unaanza kuhesabu. Sasa ukijua yuko katika kipindi cha mimba, wewe unaweza ukajizuia usimguse pale, mimba haitatokea. Ila kumbuka shida yake ni moja, ni kwamba wewe umevaa mwili wa binadamu. Kwa wakati mwingine inaweza ikawa vigumu kujizuia wewe, ukashindwa kujitawala. Na ukishindwa kujitawala, sasa pale mambo utashituka tu umeshabanana tayari, kazi inaanza, mimba itaingia. Kwa hivyo hii nayo ni sawa, lakini kama utaweza kujizuia. Halafu ya nne ni ile ya kukwepesha. Hiyo ni nzuri sana kabisa, ya kukwepesha. Nadhani mnanielewa. Ni wakati mwanaume anafanya kazi, halafu akiwa karibu na kumwaga mbegu, anatoa ume anamwaga pembeni. Tuliona kwamba kumwaga pembeni siyo dhambi. Nirudilie, siyo dhambi na siyo kosa na wala hujaua mtoto, maana mbegu siyo mtoto na mbegu siyo mtu. Mbegu inakwenda kuungana na mbegu nyingine ya mwanamke ili zikikutana pale ndipo maisha yanaanza, lakini kabla hazijakutana hakuna maisha. Kwa hivyo pale ukimwaga chini, Waarabu wanasema azli, pale unaweza usichukue mimba kabisa, maana kila kitu ameshamwaga pale. Lakini jiulize, kuna wakati unaweza ukamwaga mabaki yakabaki pale kwenye uume wako, peni yako. Sasa ikibaki pale, halafu ukastukia tena umeshaingiza huko ndani kwa mwanamke, sasa pale atachukua mimba. Ndio maana hizi njia nne ni nzuri, hazina madhara, Hazina shida, lakini inakubidi uwe mwangalifu. Kama hujakuwa mwangalifu, hiyo inakuona. Kwa watu ambao wanamwanga nje wanakwepesha, inabidi tena uwe na mke ambaye ana uzoefu wa hiyo kazi. Akijua huyu mke mume wangu amefika mahali hapa hapa, sasa kazi hapa anakwenda kumuna. Yaani wewe unakwepesha mara moja, anatapika ngambo huko kabisa, ni vizuri. Sasa kama nyota mna wa uzoefu, lazima mimba itaingia. Sasa hizi ni njia ambazo nilikuwa napenda nikuambie kwamba ni nzuri, lakini bado nazo zinaweza zisilete matokeo yaliyotarajiwa sana kama inavyostahili. Sasa ni njia gani za asili zingine ambazo utazitumia na zikasaidia bila kuwa na shida yoyote? Hizi ndizo wengi wameniandikia kabisa WhatsApp, nimepata message nyingi sana, komenti zimekuja. Sasa mbona umetuacha hewani hatujajua? Ndiyo, niliwaacha hewani ili muwe na shauku ya kufuata hii nyingine, muwe makini, maana ningezipelekea pamoja mungekuwa kama mmechoka, halafu hamtaelewa. Sasa hii nilipenda niilete yenyewe pembeni ili unielewe kwa makini, maana leo unakwenda kuanza kupanga uzazi bila shida na wala hutoongeza kurudi kwenye hospitali. Na kwenda kuwatajia njia sita. Zilikuwa saba, moja nimetaja hii ya kukwepesha. Hiyo nimeweka katika kundi la kwanza la zile ambazo ni salama, ijapokuwa inabidi uwe mwangalifu sana. Sasa hizi zingine sita zisikilize vizuri, na wewe zitakusaidia na wala hutochukua mimba siku ambayo hautaki. Utakapotaka tu ndipo mimba inaingia, usipotaka hakiingii kitu. Njia ya kwanza ni kutumia mmea au mboga zinazoitwa kotimiri. Kotimiri Wafaransa wanaita persile, mnaiona kwenye picha persile. Hii persile unaitumiaje? Unatengeneza juisi yake, yaani unaleta hizo kotimiri nyingi, persili nyingi, unazitengeneza, halafu unatengeneza juisi yake. Hiyo juisi yake unakunywa asubuhi na jioni, robo lita, un quart de litre, asubuhi na jioni. Hiyo juisi yake ukishaitengeneza, ukiinywa tu asubuhi na jioni, hakuna siku utakapochukua mimba. Hadi pale utakapotaka kuchukua mimba ndipo unaacha kuinywa, ila ukiinywa haupati. Nimesema unakunywa asubuhi na saa ngapi? Na jioni. Hapo cheza kila kazi unavyotaka, staili zote unazotaka, hakuna kitu kinachofika. Najua pale unanipata vizuri. Persile nadhani munaijua na munaielewa. Kwa hivyo hiyo muitumie vizuri, ni nzuri, unaweza ukainywa kabisa asubuhi na mchana. Nimesema ni robo lita au un quart de litre au kikombe tu cha chai unakunywa asubuhi na jioni. Pale mimba haiwezi ikaingia hata siku moja, hadi pale utakapoacha kuikunywa ndipo, hadi pale utakapoacha kuinywa ndipo mimba itaingia. Njia ya pili ni mbegu za mbalika au nyonyo. Nawaza mnajua wengi huku Kongo tunasema mafuta ya mbarika, mnayajua. Sasa hautumii mafuta, unatumia mbegu za mbarika. Hizi mbegu za mbarika unazitumiaje? Nawaza kwenye picha zimeonekana vizuri, mnaziangalia. Hizi mbegu za mbarika unazitumiaje ili usipate mimba? Wewe ziandae mbili peke yake, yani usivukishe mbili. Mbili hizi unazitumia wakati umemaliza tendo la ndoa, pale pale kabisa unakunywa.
Hizi ukizitumia hauna shida yoyote, uko salama. Hata India ndio wanatumia sana, nchi ya India hiyo ndio wanapenda kutumia sana, na unaona kwamba wanazaa wakati wanapotaka, wasipotaka hawazai, maana wamefanya nini? Wamezitumia. Sasa na wewe zitumie baada ya tendo la ndoa, umeze mbili peke yake. Hizi zitakusaidia kabisa na wala mimba haitaingia. Je, umenipata? Mimba haingii pale, hakuna kitu kabisa. Nimewaambia ni dawa sita nitakazowapatia. Kama utaona hizi hazipate kwenu, nyingine utazipata. Dawa ya tatu pale ni kutumia regle, hedhi yako. Utaitumia namna gani? Wanawake kila mwezi unapata hedhi au regle. Sasa wakati unaipata, kuna wanawake wengi wanakwenda wananunua zile Kotex wanajibandika. Wengine kuna vitambaa wamenunua sokoni, wanakuja wanajibandika ili hizo hedhi, hiyo damu isimwagike chini. Sasa wewe unafanyaje? Unachukua kitambaa cha kwanza kabisa, ile siku ya kwanza hedhi imetoka, ile siku ya kwanza damu imetoka, chukua kitambaa hicho, kitambaa kizuri kabisa, kifunge pale kama vile unavyofanyaga tu. Ukishakifunga pale, kile kitambaa kitajaa. Ukumbuke ni kitambaa cha kwanza, kitajaa. Kinapokuwa kimekwisha kujaa, unakitoa ili ubadilishe utie kingine. Sasa kile cha kwanza ambacho umetoa kifunge vizuri vizuri tena vizuri vizuri sana, halafu ukiweke kwenye chombo chochote kile ambacho hakionyeshi ndani, yani hakiko transparent, yani ukitia ndani hakuna kuona ndani, na mfuniko wake utafunika pale, nao hautaruhusu uone ndani. Kwa hivyo kile kitambaa kiweke humo ndani ya kopo, funika vizuri, wewe weka mahali pazuri salama ambako utaona mwenyewe. Sasa ili usipate mimba, ukishakiweka na kuomba usione hata siku moja, wala usifungue kile chombo hata siku moja, maana siku utafungua utapata mimba. Si ukikiacha tu mule na uhakikishe hakuna mtu anayeona pale au amekwenda kufungua, na kuhakikishia hautapata mimba hata miaka 10. Kama kitakuwa pale, mimba haingii, haingii kabisa, kitabaki pale, lakini uhakikishe hakuna mtu anayekiona ili aweze kukifungua, maana siku tu anafungua mimba inaingia, au wewe siku nafungua mimba inaingia. Sasa weka mahali ambapo ni salama, mtu yeyote hatafungua, iwe wewe mwenyewe au mume wako au mwingine wa nyumbani, asifungue. Utafungua tu siku utapata, utahitaji kuchukua mimba pale tutafungua, hedhi na kuja, mimba tayari imeingia tayari. Lakini kumbuka, kuna wale wanaokitumia kwa kuwa miili ya wanawake iko tofauti. Kuna wanawake ambao watapata regle, hedhi. Usijali, wewe endelea tufanya kazi kama kawaida, haingii hata hedhi imekuja, haingii, mimba haifiki. Na kuna wanawake wengine wakishafunika vile hawapati hedhi hadi wakati ule watakapofungua wenyewe, ndipo hedhi inaingia. Kwa hivyo hiyo nayo ni njia sahihi. Weka kwenye kikombe ambacho hakionyeshi ndani, hakiko transparent. Humo ndani funika ndani kabisa vizuri, mtu yeyote asifungue. Wewe utaniambia baadaye, amini au siamini, ndivyo ilivyo, mimba haingii na wala hautazaa bila kutaka. Dawa ya nne ni maji baridi. Hivi kuna mtu ataniambia hana maji kweli? Chukua maji baridi safi, Yaliyowekwa kwenye fridge, maji ya baridi sana yaliyowekwa kwenye fridge au frigo Kifaransa. Hayo maji kunywa nusu lita, wewe mwanamke, kabla ya kufanya tendo la ndoa na mmeo. Kunywa nusu lita kabla ya kufanya, yaani dakika 15 hadi 30, de 15 à 30 minutes kabla ya kufanya tendo la ndoa, kunywa ile nusu lita ya maji baridi sana. Kisha fanya tendo la ndoa utakavyo, na ukimaliza tena kunywa nusu lita nyingine ya maji. Nakwambia mimba haingii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili mimba iingie, kuna joto fulani linahitajika ndani ya mwili wa mwanadamu, wa mwanamke. Sasa hilo joto likikosekana ndani, huwezi kuchukua mimba. Hata uwe uko katika siku za mimba, huwezi. Kama hilo joto kweli, lile joto litakuwa haliko. Ndio maana ukinywa yale maji yanakwenda yanashusha joto lote lililomo ndani ya mwili. Umekunywa kabla na baada ya tendo la ndoa, mimba haingii kabisa, haingii. Kwa maana bado mwili umekuwa baridi sana, na huko ndani baridi imekithiri, kwa hivyo hapo mimba haingii. Je, mnanielewa? Yaani ni dawa rahisi ambazo haituombi tena twende kwenye hospitali watudunge shindano, watuwekee vitanzi, watuwekee vijiti. Hapana. Yaani usipoteze muda na usipoteze pesa zako. Wapendwa, haya ni mambo sahihi tena hakika na ya kweli ambayo nimekuletea. Ukitumia tu njia moja ambayo nataka, tumia ile na kuhakikishia mimba haifiki, ila uvitumie vile ninavyokuelekeza. Maana ukitumia vibaya ya vile ninavyokuelekeza, mimba kiingie, usiseme mimi nimekudanganya. Ninachokwambia kifanye hivyo ninavyokuelekeza. Njia ya tano au dawa ya tano ni majifu. Majivu mnayajua, majivu mnayafahamu, hata ni kila kitu naweka kwenye picha mnaona majivu. Wakati umewasha mkaa au unawasha kuni, kuna jivu linadondoka nyeupe. Hilo jivu lichukue vizuri, halafu uyungulule. Hicho ni Kiswahili cha Kongo. Yungulula, wengine wanasema ni kuchekecha vizuri sana, ili upate majivu yaliyo laini. Sasa yale majivu unaweza ukahifadhi kwenye chombo chochote cha plastic, haina shida, ibaki pale. Maana watafiti wanasema kwamba majivu yanaweza yakakaa muda wa siku 120 kuendelea bila kuwa na shida yoyote, bila kuoza, bila kupatwa na hali yoyote mbaya. Kwa hivyo yale majivu pale ambapo umeyaweka, chukua vijiko viwili vya mezani, hivi vijiko tu vya kawaida ambavyo unavifahamu, vijiko viwili vya kawaida. Hivi vijiko viwili weka kwenye glasi, halafu umo kwenye glasi mwaga ndani maji, yanaweza kuwa ya vuguvugu au ya baridi, haina shida. Sasa yale maji ukishamwaga humo ndani kwenye chombo ambacho kina majivu, koroga kwa muda wa dakika 2 hadi 5. 2 hadi 5, 2 à 5 minutes. Unakoroga ule mchanganyiko vizuri sana ili uchanganyike vizuri. Baadaye mpe mke wako akunywe masaa 2 kabla ya kupanda mlima. Alafu mwanamke wewe, baada ya hizo saa 2, unajua maana mwanamume anashakutayarisha kwamba tutafanya hivi na hivi, hiyo siku mmeshaandaana vizuri. Sasa wewe unachokifanya, Kunywa masaa 2 kabla ya kuanza kazi. Hiyo kazi takatifu kabla haijaanza, nafanya kwa staili zote unazotaka. Kama utasimama, kama utalala, kama yoyote unaopata, au kama utakaa, hilo linakuhusu wewe tu. Ujue kwamba hapo hakiingii kitu. Yaani ni vitu mko navyo nyumbani, lakini mko mnavitumia hamjui. Yaani ni majifu. Weka kwenye chombo vijiko 2, koroga vizuri, baadaye kunywa. Ukunywe masaa 2 kabla ya kufanya hicho jambo. Wewe utaangalia mimba haingii hata siku moja. Na ukitaka yale majifu unaweza kuyanywa tu baada, lakini baada ya tendo la ndoa usipitishe masaa 12 na haujanywa. Ukiona vibaya, ukivukisha masaa, mimba. Pale nazungumzia kama umekunywa baadaye, ila haina maana kunywa baadaye kama umeshakunywa kabla ya kuanza. Yaani unakunywa masaa 2 kabla hujaanza, ukianza sasa haina shida, ila kama haukunywa kabla unaweza kunywa baadaye, ila isipite masaa 12 kabla hujanywa hiyo dawa, maana inakwenda inasaidia kabisa. Inafanyaje kazi? Haya majivu yanaleta acid ndani ya tumbo la mwanamke huko ndani, ambayo hiyo acid inasababisha zile mbegu za mwanaume zinazokuja zisipite kabisa. Yaani zikifika pale zinakufa. Kwa hivyo hazitakwenda kukutana na hilo yai ya mwanamke moja kwa moja, wewe unakaa salama. Kwa hivyo hiyo acid inazuia zile mbegu za kiume kuendelea. Watu wa Mungu, mmenielewa? Majifu haya, majifu unayojua, majifu ya nyumbani. Yaani we chekecha vizuri alafu yatumie, utaniambia hakuna mimba. Ukishakunywa hakuna mimba, hakuna kabisa. Dawa ya mwisho ni mapapai. Haya mapapai makubwa makubwa ambayo mnajua, yale ambayo mnanunua sokoni. Haya mapapai unayatumiaje? Wenda kanunua mapapai yote utakanunua wewe ndio unajua. Halafu mapapai ambayo yameiva, ambayo kabisa yamekuwa ya njano humo ndani, yameiva kabisa vizuri, yanakuwa na mbegu ambazo ni nyeusi. Hizi mbegu kama ni mapapai 5 uliochukua, kama ni mapapai 20, wewe unajua utanunua mapapai mangapi? Yalete yale makubwa, nasema yale makubwa ambayo yanauzwa sokoni, sio yale ya kwetu vijijini, yale makubwa. Zile mbegu zikwangue vizuri, zitoe ndani. Ukishazitoa wewe unachokifanya ni kitu gani? Zile mbegu zianike vizuri, ila utakapozianika usizianike mahali ambapo pana joto kali. Yaani usizianike mahali ambapo pana jua kali, hapana. Uzianike mahali ambapo pana mwanga, au hata ndani ya nyumba zile mbegu uzianike, na uzianike kwenye chombo. Inaweza kuwa ni kama mkeka, inaweza kuwa ni kama kitambaa, inaweza kuwa ni kama taulo, wewe unajua tu utakachotumia, lakini usiweke kwenye chombo chochote ambacho ni chuma kama mabati na mengine, maana vile vinaakisi mionzi ya jua, halafu inasababisha kazi iharibike ya hizo mbegu. Kwa hiyo hizo mbegu unazianika kwenye mkeka. Baada ya kuzianika kwenye mkeka, subiri zikauke. Zitachukua siku 5 kuelekea juu au hata siku 3 kupanda, kama nyumbani kuna joto ambayo inatosha, ila lisiwe jua kali. Sasa zikishakauka, wewe ziweke kwenye kino au utwange au weka mahali pengine usage. Sasa ule unga ambao umepata wa hizo mbegu, ule unga unaweza ukauweka kwenye chombo cha plastic au chombo kingine cha udongo, kama tunaposema cha udongo Kifaransa tunasema porcelaine. Ukikipata sasa hizi mnazoita tase, mnaona vile zimetengenezwa. Sasa weka mule katika hicho chombo, zipaki pale, maana wanasayansi Na watafiti wa ajabu wanasema kwamba ule unga unaweza ukakaa miezi 3 bila kupata shida yoyote na bila kuharibika kwa huo unga. Hivyo wewe unachofanya ni kitu gani? Ukijua leo mimi na mke na mume wangu tutapanda mlima Nyiragongo, nakwambia mama, chukua vijiko 2 vya unga, lakini vile vile vijiko vidogo vya chai, vijiko 2 vya chai vya unga, weka kwenye maji ya vuguvugu, maji ya vuguvugu otiede, halafu koroga pale. Ni kama ni mwanamke ambaye ana kilo zaidi ya 70, plus de 70 kilo. Yule mwanamke anachukua vijiko 2 vya chai, vile vijiko vidogo vidogo viwili, anakoroga kwenye glasi ya maji ya vuguvugu, halafu anakunywa masaa 2 kabla ya kuanza safari ya kuelekea Rwanda. Kama ana kilo chini ya 70 au 70, 70, huko chini kabisa, kuanzia 70 kwenda chini, tumia kijiko kimoja tu cha chai kwenye maji ya vuguvugu glasi, halafu kunywa masaa 2 kabla hujaanza safari. Hapo hakuna kitu, mimba haitaingiaka hata siku moja. Ule unga unakukinga kwa muda wa masaa 24, 24 heures, uko mzima kabisa hizo saa zote. Icheza mpira wa kuingiza unavyotaka, hakuna kitu. Hata mwanaume awe ni shujaa namna gani kwa hiyo kazi, hakiingii kitu. We mwanamke uko salama, tena salama, tena salama. Kwa hivyo wewe, hizi njia 6 ambazo nimekwambia, basi nakuomba uzitumie. Nimekwambia ya kwanza ni kutumia persile. Persile ambalo iliitwa kotimir. Tumia hiyo kotimir au mbegu za nyonyo au mbegu za mbarika au hedhi. Ya nne nimesema maji baridi sana, maji baridi sana yaliyoko kwenye fridge. Ya tano nimesema majivu, unayaandaa vizuri kabisa, unayaweka, alafu nakuna kunywa masaa 2 kabla ya kuanza safari. Na hizo mbegu za mapapai, unga wake. Nakwambia hizi njia 6 ambazo nimekupatia tangu leo, huna sababu ya kuzaa ovyo ovyo, maana kazi na kwisha, utakuwa unazaa wakati unataka, usipotaka hakuna mimba. Mungu apewe sifa, ambaye amewapa wanadamu vitu na akawapa akili za kuvitumia, na sisi leo tumepata akili za kutumia mambo haya ili tuweze kuwa salama. Basi mlionifuata, najua utakuwa haja ya kujua mambo mengine mengi. Wewe unaweza ukaniandikia kwenye komenti, namba ya simu nimeshaiweka, andika ujumbe kwenye WhatsApp, alafu mimi nitakujibu. Kama kuna ugonjwa mwingine unataka nizungumzie, wewe niandikie, halafu nikuandalie video kwa ajili ya hii video. Ila kama hii video imekusaidia, usisahau kuisambaza kwa wengine, watumie wengine nao waweze kubarikiwa, na wala usisahau kusubscribe, maana unapofanya hivyo una subscribe na unatuma kwa wengine, na sisi unatutia moyo ili kuona kwamba tuko pamoja, nasi tunaendelea kuwatengenezea vitu ambavyo vitawasaidia. Basi mlioandamana nami muwe na kila laheri, na Mungu awe pamoja nanyi na mengine yote. Basi tutakiane amani na usalama na kila laheri na afya njema. Bye bye.